Moja. Kwa mara ya kwanza tumepiga pasi milioni 100. Tena tunaingia robo finali klabu bingwa Afrika, kaka Sima Siala. Mama anachomwambia mi mama anamuonea huruma.
No, magoli mengi.
Kama sisi
Tume.
tukianza kwa staili hii. Kwa mfano kama leo nikiangalia sidhani kama zile hela kama kweli zile hela milioni 35 kama kweli kama zililetwa sijui. Lakini kwa vile najua serikali kweli hela ilikuwepo. Kaka, nimefarijika, nimefurahi, nimeenjoy. Kaka, leo njaa itoke wapi? Hii biliani sitokula leo. Leo sili, njaa sina.
Unaipeleka wapi?
Hii. Kaka, mimi naipeleka Jangwani.
Kwa nini uipeleke Jangwani tena?
Nawapelekea Jangwani. Isitoshe sisi wana Simba Sports, kitendo cha kuingia robo finali klabu bingwa barani Afrika, kwanza tumeheshimisha nchi, tumeheshimisha Afrika Mashariki na Kati, mpaka huku Sadeki Sadeki, mpaka bondeni bondeni kule si wapi, Afrika kwa ujumla. Hata Senegal wenyewe nafikiri walikuwa wanaangalia Simba Sports. Imeonyesha kwamba Asmani Sakho, Republic of Senegal, Propeller Machine hajaitwa kibulebule. Hii kutokana na juhudi ya viongozi wetu. Kwa kweli nawashukuru sana sana viongozi wetu, wametutengenezea timu yenye ubora, tumeenjoy. Alafu kitu kingine, kwa wale sio nyie, kuna wale wenzenu ambao wanajifatua wanajichetua akili kusema kwamba eti Simba hatuna timu. Sasa nataka niangalie kesho wataongeleaje kuhusu Simba.
Jumatatu, kesho Jumapili. Labda tujaribu kumzungumzia rais wa Dimba Putin, chuma mbili kambani.
Achana naye, weka mbali na watoto. Yule Putin kaka, ninavyokuambia leo, wajina wake rais wa Urusi yule ambaye sinasikia sio amemshtaki na nini, lakini baada ya kutokea shughuli aliyofanya Putin leo na timu ilivyoingia kwenye masuala kama haya ya robo finali, nafikiri ile kesi itafutiliwa mbali. Na uhakika wajina wake kaionyesha dunia. Unajua kaka, sikwambieni hakuna timu yoyote Afrika Mashariki na Kati au katika hii ligi ya Afrika ambaye imepiga mpira mkubwa kama Simba tulioona. Ndio maana siku zote mimi nilikuwa naambia hata wanapenzi na wanachama Simba Sports, tuwape nguvu wachezaji wetu, tuheshimishe timu yetu. Hakuna timu yoyote ya kutuzuia hapa chini ya jua kama kweli tunaamua. Wale Raja Casablanca swali tupiga tatu, tumerudisha tatu na tatu na change juu. Pana nini hapo? Sisi ndo Simba blaza.
Kituo kinachofuata ni kuelekea kunako nchi ya Morocco dhidi ya Raja Casablanca.
Mwenyezi Mungu akijalia nami Morocco naweza nikaonekana. Mzee wa pasi milioni na mimi naweza nikapanda aeroplane nikaenda.
Simba Ulaya.
Pasi milioni balozi wa Grant, pasi na shaka na yote. Hii shughuli tayari ishakuiva. Ndondondo si chululu. Katika kundi letu uliza nani ambaye ashafunga mwenzake goli 7? Hakuna.
Si kundi letu tu.
Kundi letu so yani wote wale mpaka wale kule waliofeli, nani kafunga mwenzake 7?
Sahihi, sahihi.
Sisi huku nani kafunga mwenzake 7? Ndio Simba blaza. Siku zote nakwambia ni Simba ni timu moja kubwa sana barani Afrika, mnaifanyia fanyia ndio haya hapa.
Hatua ya robo finali unaona ni mpinzani gani ambaye atakuwa anawafanya?
Sisi yoyote, maanake ukishafika hatua hiyo si wote wakubwa wenzetu. Wote wakubwa wenzetu, hamna mtoto humu. Wewe ukitaka kujua kwamba hawa Horoya timu ndogo, cheza nao wewe uone mziki wao. Hawa nao watu. Hawa watu sio kwamba mpira hawaujui, wanaujua lakini wamekutana na timu bora kuliko wao. Sisi ni timu nzito hapa Lupaso. Ni ile mechi moja tuna Waarabu tulicheza tu kawaida kawaida, ndio matokeo yale, lakini tayari kuteleza sikuanguka. Nashukuru sana wana Simba, dua na sala ndio kama hivi. Yametimia, kichwa cha nyoka kibebi mzigo chali.
Nimeona umewataja wachezaji wengi sana, Sakho, Putin, Chama. Kwako wewe nani leo ni mchezaji bora?
Kibu Dennis. Bana, mimi nisitaki kukudanganya wala nini. Timu nzima leo mimi bwana imenifurahisha mno. Wamecheza kwa kujituma. Yaani huwezi ukaamini. Yaani mpaka mpira umeisha wachezaji bado wanamuuliza refa umemaliza mpira vipi? Watu wanautamani mpira. Dakika 90 watu utafikiri kama ndio kwanza dakika 15 unafahamu masiala. Hii ndio Simba blaza. Kwa kweli tumeenjoy wana Simba, tumefurahi.